Into the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV.
Ndolo simesema ni hapa ama mkubwa.
Hapana. Unaona hapa mbele? Either hii junction iko hapa mbele ama okay, ni hapa around, it's around here.
Hebu jaribu, hebu jaribu, hebu jaribu hii.
Wapi?
Ah, sio hii. Nakumbuka wakajia, sio hapo.
Si Bravo ako hapo mbele na yeye, si ndio alikuwa amekuja juzi.
So amshe Fred umuulize kama ni huku.
Si Bravo alikuwa huko.
Eh?
Tusisumbue huyu, hakuna haja ya tusumbue huyu na kama
Hata Bravo si ulikuwa huko
Hebu simama kwa ile junction.
amkumbuki tunaweza mwambie kumwamsha.
Simama kwa ile junction, simama kwa ile junction.
gani?
Junction gani?
Ile ile ile.
Hapa, anasema pale.
Ah, hiyo ni mbele ya hiyo gari. Nilima kuna nyumba nilikuwa nimemark nayo.
Lakini ile joto iko.
Na mbona hiyo hiyo gari nalia tu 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 tu.
Hapa.
Kuna mtu hajafunga belt, driver wetu.
Oh.
Na huku kunakaa aje yake ana.
Eh, mko. Kwani hiyo junction mnasema ni gani?
Na sasa hiyo story ya huyo mama na hii gari mnaona aje?
Ah, Ndolo tumepita usikii. Usikii Ndolo tumepita.
Eh?
Ameshapita.
Ushapita?
Tushapita, tushapita.
Walai.
Watushapita tena.
Tushapita walai.
Tena?
Usikii tumepita.
Ama tumwamshe?
Hapana.
Walai tumepita.
Wewe Ndolo, acha kutupeleka kama nani
Ndolo.
Tumepita.
alikuwa
Ah, unajua wewe si ndio ulikuwa hapa juzi juzi?
Huyo alikuwa hapa juzi. Sasa kama anasema tumepita, geuza gari.
Tumepita. Tumepita.
Eh?
Geuza gari turudi.
Tumepita.
Aya, huku hadi nini hadi Probox iko na donda.
Kama anasema tu. Hadi Probox inakuanga na nini?
Nimeona ameshika machwani.
Tafuta mahali hapo hivyo ugeuke kama anasema tumepita.
Eh? So tumepita eh?
Unajua wewe, najua ulikuwa huku kitambo sana.
Tumepita.
Sijakosea sana hata kama tumepita. So tutane.
Geuka.
Eh, tutano.
Acha tuingilie hapa tutanie hapa.
Unaona hata River si kuanza kurekodia huko mbali. Sasa hii mmepotea mara tatu. Mimi nashindwa rada yenu kwani. Bravo si ulikuwa huku.
Wewe watu wanaweza shinda kwani tuko road.
Geuza, geuza, geuza gari.
Unaona
Ati Elvis unasema mambo ya nani?
ya hii gari. Mimi mnaona aje? Unajua huyo mama bado anapiga simu.
Wacha kwanza Freddy akuwe sawa. Juu wao ndio wanajuana na yeye.
Kuna kilori kinakuja na huku acha kipite.
Wacha kipite. Ama uende pale mbele ugeukie pale mbele.
Wapi huko tena huko?
Wacha hata kuna ingine bado iko huko. Mkono.
Huko ndo kwa wachimba migodi.
Naona vitu zinabebwa hapa gold.
Gold.
Sioni
Gold gani?
Oni huku.
huoni hata hizo nini zinabebwa hizo na hiyo lori.
Hiyo ni gold. Hiyo yenye imebeba na lori
Hizo ni gold. Hebu niambie huku gold inabebwa na lori. Na ingine zimepatana nazo. Ujaona hiyo yenye imebebwa na nini na mapikipiki.
na gunia.
Ai, si ndio? Huku ni kunoma.
Bravo uko sure ni huko tu nyuma tumepita.
Yeah, ni huko. Ni huko, I'm very sure.
Sawa. So wacha kwanza tuache kuongelea mambo ya nini ya hii gari na jua mama ametupea roho safi akatuambia kwanza tusaidike, tutamlipa baadaye. Wacha kwanza tusaidie Freddy kwanza asaidike kwanza.
Unajua sasa shida na shida akipiga akiuliza ati gari iko wapi, gari iko wapi, gari iko wapi.
Gari iko na tu makelele mingi.
Tutampea pesa zake.
Mwenye gari ana makelele.
Pata.
Mwenye uwanja wake.
Mwenye uwanja wake ako na makelele.
Cha muhimu ni Freddy akuwe ako sawa.
Ya, hata mimi kama nitaanza kuvaa vest.
So kuanzia hapa ni hapa mbele karibu hivi na.
Pate?
Hapa tu mbele.
Hapa mbele hivi.
Tutaanza kuvaa nini?
Very sure.
Si ndio?
Ni joto.
sasa unaongea ongeanga aje.
Very sure.
Ati utaanza kuvaa vest. Kwani umekataza?
Nasema nitaanza kuvaa ndio pia mimi joto ikikuwa mingi natoa.
Ukipita yeka ka junction sasa, I think ni next Bravo, si ndio?
Hii junction.
Yeah.
Eh?
Pita hii kwanza.
Gani?
Ni hapo.
Hapana.
Si hapo. Mbele, mbele.
Ni mbele, ni mbele tu.
Cheki kwa zile milima ni Tanzania ama ni Kenya?
Eh?
Uganda.
Wewe unataka kwenda wapi? Si unauliza mahali unataka kwenda. Unataka kwenda Tanzania ama na si unauliza mahali pamoja.
Nataka kwenda Tanzania, ndio maana nimeuliza. Si ndio maana nauliza, mimi nataka kwenda
Ay, by the way, so hizi ni nini? Hii nimechimba huko.
siku moja.
Oh, hii ni gold ama?
Alafu huku ni mining. Hiyo nini hizo mamchanga huko. Is it mining?
Hiyo ni gold mining.
We.
So hapa kuna gold.
So hii nini imechimba, naona hii ni inatolewa hapo inaenda kumwagwa huko. Kaina unaona hapo?
Ndio huku.
Nika inachimbwa hapo.
Oh, ndio maana wamefunika mtu asione gold.
Juu ya shimo bado unajua hizo mashimo ni nini? Watu nilikuwa naona hizo mashimo wanaingianga mpaka yani ni si kwangi pana sana.
Hii gari ikishuka nitashukuru Mungu. Ile kuchoka nimechoka.
Pole pole kabro.
Kuna hii ingine hapa.
Ni hapa.
Naona ni ya hapo, utashuka kwanza uconfirm vizuri kama ni hapa.
Hii junction. Ni junction.
Tusiingie na junction ambayo haifai, si ndio?
Si Bravo alikuwa huku.
Ni junction.
Siulize, simuamshe huyu jamaa.
Kwani ulikuja mkiwa umelala?
Nani?
Ni Bravo.
Na ndio maana tumesema ukae hapo mbele,
Hii junction.
Hii si ndio?
Njoro aende na gari juu saa nyinyi wote mshaikuja huko.
Hapa.
Tuingie na hii junction eh?
Na mko sure eh?
Hapo. Hapo.
Are you sure?
Hapo.
Bravo, unaweza shuka uconfirm kwanza?
Hapo.
Eh?
Ni hapo.
Tuingie?
I'm very sure.
Na Freddy alitoka mbali.
I'm very sure.
Hadi leo.
Huku kote.
Alitoka mbali akienda kutafuta pesa
Hadi eka.
Unaona kumechange change kidogo.
Nairobi.
Unajua sisi ni kama tulikuwa tunaingia njia ingine iko pande ile.
Ni hapo.
Na kuna kafi.
Si hata wangempea ofisi huko.
Na kwani mbona nasikianga mbona huko kwa kina pasta huko kumejengwa sana? Na kwani huku Jaluo wamekuanga wa nini tofauti? Kuna wale Majaluo
Tunasikianga Mjaluo unaweza pata kona gari Nairobi, anaendesha gari, lakini ukifika kwake
na sinaonanga wakikuja wakienda mtu zile vitu ako nazo nyumbani
Ana vitu zingine mnaongelelea mzae.
lazima tuongee.
Hazileti shangwe.
Lazima tuongee, kwa tuongee.
sasa mkubwa anataka tunyamaze ama?
Kwanza tukule kule njaro hapa.
Vitu zingine mnaongelelea hazileti shangwe.
Ni hii area.
Ile kitu imetuleta huku ndio ya muhimu.
Tumefika.
Ni mtaa.
Kule nyuma ukiangalia huko nyuma.
Si ni wewe bado umesema tukiwa kwa ile nini ukasema ati Wajaluo hawajengagi kwao. Si ni wewe umesema hivyo? Tukiwa huko nyuma.
Naweza sikia.
Uko sure ni eh?
Ni huku. Ya ni area.
Hii.
Tunaingia tunaenda aje?
Ni area.
Na huku hivyo.
Oh.
Ni area.
We?
Ni huku.
Si update watu tumefika.
So hello guys, hello guys. So ndio sisi hao. Tumefika. We are heading towards Fred's home. Na it's been a long journey. Ndio kuna watu wanakuanga wametoka mbali. So guys, tuna plan twende. Mimi sijui kama tutafika kwa, tutaingia kwa boma akiwa in this condition.
Kenye inafaa unajua hatuwezi fanya hizi maneno before pastor afike.
Tunafaa tuende kwanza tungoje pastor.
Okay.
Na pastor ndiye alipeleka Ibrahim. I think director anaweza tu update atuambie. Unajua mimi siwezi kuwa host in this because niko na vitu zangu nafaa kufanya.
Hapana, hapa si mambo na host mkubwa. Hapa tuna share ideas, unaona?
Okay.
Unaona host?
Naweza taka uelezee fans juu wasikuwe na maswali, tumekuja tuna pastor Ibra yuko, ndio wakuwe na information, isikuwe tumefika huko yani watu wako confused na tu, yani tuwape information what's going on.
Oh, sawa sawa. Okay. So guys, naweza waambia vile kumeenda. Najua mnatarajia kuona pasta hapa, sura mbili zenye muoni. Kuna pasta na kuna Ibrahim. Naweza waambia vile kulienda. Ibrahim alipokea simu yenye jana usiku.
Naomba uvae kofia vizuri.
Oh, ni kuchoka, pole mkubwa.
Oh, director.
Jana usiku. Yes, naelezea fans venye kulienda na pastor.
Okay.
1 minute. So alipokea simu mingi sana jana usiku, simu mingi mingi mingi. So kupokea, kuna information alipata yenye sijui kama naweza share na nyinyi ama inaweza kuwa confidential kwake. Confidential inamaanisha secret kwake. So kwao kuna mambo na matanga na mazishi, na sijui ni kwa nini kwa kuna kuja, lakini sawa, ni mambo ya Mungu. Akapigiwa, hiyo inaitangwa unavoidable circumstance, ikabidi arudi, na ni mtu ambaye ni wa karibu, mtu ambaye alikuwa nafaa Ibrahim anafaa kuwe pale. Hakuwa anajua huku Kisumu ni Migori, Kisumu ni Migori. Hizi kaunti mbili unajua zinachanganya mkubwa, ni Migori.
Migori ni Migori.
So pastor ikabidi ampeleke kwa stage, achukue gari, pastor kwa nyuma yetu. Alafu kagari kenye tuko nako ni kadogo pia, akakuwa tutoshee sisi wote.
Zitoshea si wote, tunajifinya tu.
So pastor akasema nyinyi fikeni pale, niko nyuma. Hata saa hii in some minutes, hata 10 minutes haiwezi isha.
Yeah, najua nimempigia simu before hata tunini akatuambia ako nyuma yetu.
Yes sir.
Na within no time kama tutafika haja tu tumemtumia location na tukamwambia tu akifika hizi eneo, amesema yeye anajua huko juu unajua yeye ni mzaliwa huko, so anajua hizi eneo vizuri.
Yes sir.
Tukamwambia akifika hapa atachukua tu pikipiki imlete mpaka mahali inafaa, lakini kama kutakuwa na anything hii gari tunaweza enda tufikishe Freddy aingie kwao, then bado inaweza mkujia mpaka hapa kwa barabara. I think juu na I think ni distance sijui.
Tuko na wana maname hapa.
Ni by the way, hebu tuambie kama kutoka hapa kwa lami
Ni dereva.
Kwa manami
mpaka kwa kina Freddy ni distance mrefu?
Yes, nasemaje director?
Nasema aje?
Juu mlikuwa mmeenda naye.
Maybe tukienda unaweza rudia pasta.
Eh?
Ni kama naona.
Pia kama anaweza niambia
Kwa kina Freddy ni hii.
Si mbali.
Somewhere there.
Okay, well,
Cause ni mahali chini niliona kumepandwa mchele. So unaona hii barabara hivi imezunguka, kunapandwa mchele kama Mwea.
Huku kuna panda mchele kama Mwea. Haya.
So ukizunguka hivi pale chini mahali kunaonekana kuna ile swamp ile ni huko.
Na bado kuna miwa.
Na miwa pia.
But director usimulike location sana eh.
Alafu ati miwa inaharibingi network.
Eh, nilisikia hivyo. Nilisikia akisema.
Ai, kwani inakuanga na waya
Nilisikia mizizi. Hebu uliza Ndolo.
mizizi ndio.
Okay guys, hatutaki to waste time sana but unajua lazima kwanza tunini ndio tungojee pasta. Juu ile kitu tunaenda kufanya pale tuwezi ifanya bila pasta kama hajafika.
Ni kweli.
Yeah. So
hiyo distance imebaki hatuwezi tembea bravo.
Hapana, hapana.
Eh.
Hii barabara imejikunja.
Nirudi kwa hiyo gari tena vile nimejikunja hapo kama kinyonga.
Hapana, huwezi ingia. Na huwezi ingia na hivyo.
Walai.
Lazima tuende na gari. Sitaki tupumzike mara moja.
Ama tugoje pasta. Pia tunaweza, unajua nimesikia mkubwa akisema ati pasta amesema ni arao ako tu nyuma yetu.
na unajua kuna
Lakini kama anajua huko tunaweza enda.
ni sawa
mnajadiliana aje hapo?
anajua,
Tunaongea kuhusu pasta.
But ni pale, hebu imagine ni pale tu.
basi kuna vitu tuwezi enda kufanya bila yeye kama hajafika.
Ni kweli, ni kweli.
So na juu ya privacy ya Freddy hataki tufike pale home kwao. So I think kitu ya muhimu ni tuifanye before hata tufike kwao.
Oh, kwanza tufike kwa huyo mzee.
Hiyo mimi ndio naona hii inaweza kuwa kitu poa.
Hata mi naona hivyo sababu pia unajua mkubwa akisema, ashasema hataki mambo yake ijulikane na familia.
Na before unajua unaweza ingia kwa ile boma then upeleke mashida pale. Jomba, mimi sitaki kuongea sana na you are here. Wewe ndio unafaa utuambie, utuelekeze juu I think wewe ndio unajua hii maneno zaidi kuniliko.
Unajua anasema hivi.
Mi na sijui huku nani.
Wewe hujui huku, lakini ni vizuri utuambie, ni vizuri kupeleka Freddy kwao home before mumalize hii maneno.
So kumpeleka home, unajua vitu zingine tunafaa tuwe tunaangalia, sababu unaona Pastor Elijah saa hatufai, si poa kwenda akiwa hayuko, tunafaa tungoje Pastor Elijah, si ndio? Ndio tuende na yeye, unaona sababu Pastor Elijah akiwa tutasaidiana hii kitu na itakuwa mzuri, si ndio? Okay, na sahii venye tumetoka tumekuja tukatoka kwa lami, sahii tumekanyanga hizi mamchanga za kwenda huko, tungefunguliwa kwanza na maombi,
Kweli.
Hiyo ndio kitu ya maana. That's why nimekuwa tumesimama hapa.
na ndakuwa nitaanza hata mi nitaanza kuomba, hata mi ndaanza kuomba
Imagine unaona hii barabara. Though there is a distance there.
Unaweza tuombea?
eh?
Unaweza tuombea?
Sinasema hata mi ndaanza kuomba, sababu vitu zingine sasa si kuomba ni kwa kila mtu, si ndio? Kuomba ni kwa kila mtu, hakuna mtu hawezi akaomba.
But mimi Jomba, ile siku nitasikia tu umesema leo ni mimi naombesha. Eh? Nitafurahia sana, najua anga zitafunguka. I will be happy.
Situombe kwa saa hii.
Si kukuchukua hivyo.
Unanichukuanga aje wewe? Situombe, toa kofia tuombe.
Yeah. Okay.
Tuite join hands.
Nani?
Never.
Dere, kuja tu join hands tu.
Yeah. Unasemaje? Nimefunga macho tu nikiwa hapa.
Kuja join hands tufanye maombi ndio tuingie.
Kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu. Juu tumeambiwa na Jomba tumekanyanga mchanga yenye tunafaa kufungua anga.
Okay. Okay.
Yeah.
Na nimefurahia sana kusikia ukisema unaanza kuomba.
Yeah. That's a very good.
That's very good of you.
Yeah. Pia mimi nimefurahia sana hiyo ni.
Kuomba kwa kila mtu.
That's a very good thing.
Lakini jomba uomba, hata kuna siku tulikuwa
Unajua
Najua.
kuna siku alinitanga na akaombesha.
Na mimi ndio namwambia ile day sana ndio ni imefika. Yeah, najua anga zitafunguka na kila kitu itakuwa sawa.
Kweli.
Yeah.
Kila mtu amechoka tu hivyo.
You know, hii safari niwaambia hii itakuwa rahisi kwetu, but we have to try our best.
Ndolo, tunataka tuombe kidogo. Toa kofia, mimi ndio naongoza maombi kwa leo.
Oh, unataka kuongoza kwa maombi? Jomba.
Tunasema tushikane mikono
Aha.
ndio jomba tupeleke mbele ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Shika Freddy mkono hapo ndani bro.
Ingiza mkono hapo.
Ingiza mkono ndani hapo ushike Freddy.
Ingiza hapo.
Ekelea bega hapo.
Baba, tumekuja mbele zako tukisema wewe ndio muweza wa kila kitu. Sisi tuna uwezo wa kunena, lakini wewe ndio una nguvu za kufanya. Tumekuja mbele zako tukisema tuko na safari, na ile safari tunaomba utuongoze. Tuko na wao hapa wenye wako na shida, na sisi hatuna uwezo, uwezo unatoka kwako. Tuongoze katika kila safari na mahali popote tunapokanyaga, utuonyeshe venye tunafaa kupitia. Tunajua sisi ni wakosefu, lakini wewe ni mwingi wa kusamea. Tumekuja mbele zako kama wanawako. Kama kuna mtu amekosea na kuna mtu amekosea mwingine, tunaomba ukatanishe hizo roho, utulete mahali pamoja Baba, na tukiona hivyo tutasahau. Tuko na mmoja wetu hapa mgonjwa, lakini tunajua tumekuja mbele zako, tupatie nguvu na umpatie nguvu na ulinde familia yake. Hatutasahau na kumwombea mmoja wakati wetu ametoka afike asafiri salama. Kuna mwingine anakuja, Pastor, mlinde. Amekuja, vile amekuja na vitu zimetengenezwa na mikono na akili za binadamu. Hatutamsahau mkubwa wetu Senior, Mungu aendelee kumbariki sana.
Yes, Father.
Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Jomba.
Thank you, thank you, thank you, thank you, man. Thank you.
Acha na hizo
Hiyo sasa. Umeweza sasa Jomba.
Umefungua anga.
Umefungua anga bwana.
Saa hizi najua kila kitu,
Yaani umenena neno la Mungu.
kabisa.
kila kitu itakuwa sawa.
Eh? Eh?
And I believe everything will be, kila kitu itakuwa smooth. Na tukitoka hapa, yeah.
Wa.
Okay.
So Ndolo, unaweza.
Yes, so guys. Aha. Ndio tu tumeweza kufika area za kina Freddy, ingawaje ni ka distance kidogo. Tumeingia tu like 50 meters kutoka kwa barabara ile.
50 ni kidogo.
Sasa tumetoka tukasimama pale kutoka hapa. Still kuna kasafari kwenda mbele, ndio watu waweze kuongea mawili matatu hivi, wakijiuliza mambo mawili matatu, bado tukimsubiri. Mmeongea na pastor namna gani?
Pastor ako njiani na tutaki kufika mahali pale.
Yeah.
Jomba ametuambia si vizuri kufika mahali pale before pastor akuje. So tuwezi toka hapa.
So kama kuna sura mnakosa kuiona hapa ni ya pastor na mmoja wetu ambaye anaitwa Ibra. I think hiyo mmeguzia kidogo, nisisinde nikirudia rudia.
Yeah, tumewaambia.
Na hapa ndani tuko na Freddy. Ukiangalia hapa director, sijui kama umeweza kuwaonyesha Freddy pali amelala hapa. Na ni kama alikuwa analalamika kidogo Freddy. Ni kama ongei, alikuwa analalamika lalamika tuache kuingia kwao, that is why nikasema kwanza, unaona namna gani Freddy?
Tusiende huko.
Yeah?
Tusiende kwetu.
Acha niingie tafadhali.
Usiende huko.
Nisikie venye anasema. Mkubwa.
Yes.
Fika.
Nimewambia tusiende huko.
Anasema tusiende huko.
Okay.
Mama yangu atakuwa na stress.
Ni sawa sawa. Sasa mmaliza kuongea.
Sitaki ajue hii maneno, sijamwambia hata kwa simu, sitaki ajue.
Mkubwa, tufiki hapo.
Hata bibi yangu sitaki ajue.
Tunangoja pasta ndio akuje atuambie vile tutafanya. Usichoke, mi naona uko na uchovu mwingi. Pole kwa uchovu.
Aya.
Ni pale nilikuwa nimepea huyo mzee pesa.
Wapi hapo?
Si ni kona ya kwanza.
Eh, tumekuja hapa, ndio hii njia hapa. So, naenda hivi.
Guys,
Kwa hii kona hii nilipatana.
Umemaliza kuongea ama bado?
Acha nisikie vile
Wacha asikie vile anasema.
Umewambia. Nilimpea 200 nikiwa pale kwa hiyo kona ya pili hiyo.
Kwa hii ya pili ukipiga hivi.
Eh, hapo ndo nilimpea pesa.
Na kwake nyumbani ni wapi, mkubwa?
Kwake iko na huko nyuma, ile barabara bado unaenda na hiyo lami na huko mbele.
So kuna venye nimesikia anasema, guys, asanteni. Frederick anasema alipeania pesa pale.
Channel surfing through the noise and static. Lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave.